Hivi una akili zimekaa kabisa vizuri eh? Nilikupa taratibu gani wa kuishi na huyu mtoto? Nilikupa njia gani za kuishi na huyu mtoto pamoja na mwanao? Inafikia hatua unapika chakula unamnyima huyu mtoto chakula, anatoka hapa nyumbani anaenda nje kutafuta chakula. Unajua nimemtoa wapi huyu? Nimemkuta anafanya nini?
Mume wangu, toka niishi na wewe miaka yote hujawahi kunipiga hata siku moja. Unanipiga kwa sababu ya huyu mtoto? Mume wangu, siku zote kunguru afugiki, na ukimchukua ukimweka ndani, hata umpe kila kitu atatoroka tu.
Eh? Yaani unamfananisha huyu mtoto na kunguru. Unamfananisha huyu mtoto na kunguru, si ndio?
Huyu ni kama kunguru tu, huyu si chokoraa.
Hivi wewe una akili kweli? Una mkono eh? Aya, nipige tena. Nipige tena nikuonyeshe. Wewe hauna mamlaka kunipiga mimi kofi. Na usirudie. Usirudie tena kunipiga. Na kingine, ukirudia tena kuutoa huo mdomo wako ukamfananisha huyu mtoto na kunguru, wewe nitauchoma. Na ukikaa vibaya huyu mtoto anaweza akawa tiketi ya wewe kutoka humu ndani. Mshenzi wewe. Mbona roho mbaya sana wewe mwanamke? Unakaanga sumu eh? Yaani wewe ile jukumu nalivaa mimi. Wewe umeshindwa kukaa na huyu mtoto humu ndani. Wewe na mwanao mtapaona humu jehanamu. Twende ndani.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani mtoto we.
Huwezi amini rafiki yangu Chuchu, mume wangu nikimgusa yule mtoto ni anawaka, anakuwa wa moto, sielewi.
Shtuka kiwembe. Haiwezekani mwanaume hachukue mtoto mtaani na hakuletee akuambia amemwokota. Hivi wewe ulishawahi kuona wapi watoto wanaokotwa? Afu anakuambia ni chokoraa. Tumia akili wewe. Huyo itakuwa tu ni damu yake na ndio maana hataki hata umguse.
Chuchu, nimeanza kuelewa. Kwa sababu juzi yule mtoto alifanya kosa na mwazibu, na shangaa mume wangu ananipiga, hajawahi kunipiga hata siku moja. Lakini kuja yule mtoto leo napigwa, nikasema na mimi sijapoa, nikamgeuzia, akanirudishia tena na akanipa onyo nisimguse yule mtoto, nikimgusa atanipa talaka.
Sikiliza kiwembe, unapaswa ufanye uchunguzi wa hali ya juu sana, kwa sababu wanaume sio wa kuamini. Si umenielewa? Si unanielewa eh? Alafu mimi nina mganga wangu yupo vizuri, hata kama barafu limeganda kama jiwe analiyeyusha kwa dakika hii moja. So kama upo tayari niambie muda wowote nitakupeleka.
Chuchu, sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Mimi nipo tayari, hata leo nipeleke.
Kwa sasa hivi nina mambo yangu, ila kwa muda mwingine tutajua tunafanyaje. Sijui umenielewa?
Sawa rafiki yangu, itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay, poa.
Haya. Huyo mtaalamu akiwa konki, mambo yangu yataniendea hivi. Mi simtaki yule mtoto.
Kaka samahani, na mazungumzo na wewe, kama hutojali naomba tuongee.
Nadhani unifahamu, ila mimi nakufahamu. Kwa majina naitwa Chuchu, ni mwenyeji sana hapa mtaani. Unajua kaka, kuna binti unaishi naye nyumbani kwako, madai yako umemuokota. Je, ushaenda serikalini na ukatoa taarifa kwamba kuna binti umemuokota unaishi naye? Kwa sababu binadamu tumezaliwa tunaangalia chini. Ninavyosema hivyo ninamaanisha yule ni binadamu, anaweza akakuta na kitu chochote kile kibaya. Je, utafanyaje wewe?
Hebu ngoja kwanza. We dada, we nani kakupa hizo habari kwamba mimi kuna mtoto nimemuokota?
Kakaangu, binadamu atakunyima chakula na si maneno. Kama maneno yangu niliyokuambia yamekuingia akilini, naomba uyafanyie kazi. Na iko ndio kilichonifanya nikusimamishe hapa. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.
Natamani kuipata amani, moyo wangu upate furaha. Mimi Chokoraa ndiyo jina
Dada, nani kampa hizo habari? Ila alichokiongea kama kina ukweli. Tajua nini nafanya.
Nicheke, mko wapi wazazi wangu? Natamani kuwa mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama, mimi ni yatima, sina msaada, moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka mama, usiku unanitesa.
Wapi nitapata?
Wewe sikujua. Mbona unafanya usafi? Mamako yuko wapi?
Mama katoka na wakasema hivi akirudi akute nimedeki na kuosha vyombo.
Yaani huyu mwanamke sijui anatafuta nini mimi. Kazi zinamhusu yeye, anakukabidhi wewe. Sasa sikia, hapa hakuna kudeki, atakuja deki mwenyewe. Chukua hiyo ndoo, rudisha jikoni, wewe tulia pale uangalie TV.
Wapi nitapata msaada?
Wewe inabidi nifanye mipango aende shule wewe.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa nimefukuzwa.
Wewe niamini, yule mwanamke pale ndani lazima atatoka, alafu wewe ndio utakuja kukaa pale, kwa sababu unajua nakupenda sana. Alafu isitoshe, yule mwanamke nimekaa naye muda mrefu sana, ndani ya miaka 3 nilioishi naye hatujawahi kupata mtoto hata mmoja, na hali ya kuwa mimi ndoto yangu kuwa na mtoto, napenda sana mtoto, na kila siku ugomvi wetu mkubwa ni mtoto. Kwa siwezi kuendelea kukaa na mwanamke ambaye hawezi kunipatia hitaji la moyo wangu, na ndio maana nikakuchagua wewe kipenzi, kwa jinsi ninavyokupenda, na imani kabisa utanizalia katoto fulani kazuri, nami niitwe baba.
Sawa, nimekuelewa, ila nikuulize swali. Je, ikitokea sijakuzalia mtoto si utanifukuza kama ulivyomfukuza mkeo? Inavyoonekana wewe hujanipenda mimi, unataka tu kunifanya mimi kama kiwanda cha kufyatulia tu watoto.
Hapana, sitakufukuza kama mwenzako. Nielewe Nice, wewe ni msichana ambaye ninayekupenda na nina mapenzi ya dhati kwako. Kwa hiyo nitakubaliana na chochote kitachotokea.
Umepata mtoto sawa, maana ndio hitaji langu kubwa. La kama hujapata, tutazidi kupambana ili tuweze kupata mtoto. Sitokufukuza, usijali kuhusu hilo mpenzi wangu.
Sawa, nakupa umwe kimoja tu, hakikisha mkeo mule ndani anatoka, la sivyo haitowezekana.
Mbona huyu mtoto hajafanya kazi zangu? Sikujua. Njoo. Nilikuachia maagizo gani? Na kuuliza wewe, nilikuachia maagizo gani?
Nideki na kuosha vyombo.
Sasa mbona vyombo viko hapa?
Baba kaniambia nisifanye hizi kazi, uje kufanya wewe.
Huyo babako kama nani? Mimi nimekuagiza. Eti ameniambia nisifanye na wewe ukaacha. Wewe una kiburi eh? Sasa sogea. Sogea hapa nikuonyeshe.
Hivi kumbe wewe chizi eh? Wewe taila. Kiwembe, unataka kumfanyia nini mtoto? Unataka kumpiga, amekukosea nini? Ha! Ina maana huyu mtoto kumbe anapokuwa humu ndani anakusumbua, anakutia kichefuchefu eh? Kazi zinazostahili wewe ufanye unamwachia yeye. Mimi ndo niliyemzuia asifanye kazi humu ndani. Nimemzuia asideki na hivyo vyombo utaviosha wewe. Alafu kingine, huyu mtoto ukiwa unamtazama si anakutia kichefuchefu eh? Muda si mrefu anaanza kwenda shule.
Umesema unampeleka wapi?
Muda si mrefu anaanza kwenda shule. Si anakutia kichefuchefu? Utakuwa unabaki wewe na mwanao humu ndani, huyu atakuwa anarudi jioni. Muone.
Kama kweli damu nzito kuliko maji.
Ah, damu nzito kuliko maji eh? Wewe usirudie kuunyanyua mkono wako kumpiga huyu mtoto. Narudia tena, usijaribu, usithubutu kunyanyua mkono wako kumpiga. Wewe nakupa talaka muda si mrefu. Yaani wewe nakupiga talaka wewe na mwanao. Ah, hivi wewe unajiona nani kwanza? Huna power yoyote kwangu. Yaani jinsi nilivyoamua kumsaidia huyu ndivyo na wewe nimeamua kukustiri wewe na mwanao. Sasa unakiuka masharti yangu. Damu nzito kuliko maji. Si una mtoto wewe? Sasa acha huyu mtoto na yeye enjoy. Jiandae, muda si mrefu naenda shule.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani.
Huyu Chokoraa hakuna kitu. Sasa subiri nitamuonyesha na atavyosha hivi vyombo.
Nimekaa, nimefukuzwa, moyo wangu nateseka.
Wewe angalia dunia mara ya mwisho. Angalia dunia mara ya mwisho. Leo ni siku yako ya mwisho, naenda kukuua.
Mama usiniue.
Mama usiniue, na nilishakukanya mimi sio mama yako. Wewe kuninyima amani kwenye ndoa yangu.
Baba, nyumbani kwako nitatoka tu, usiniue.
Swala la kuondoka limeshindikana. Sasa subiri mimi nikuondoe.
Kwa sababu ukiondoka, ukibaki katika huu ulimwengu wa dunia, utarudi kwangu. Subiri nikusindikize hela madukani. Hivi we mtoto, katika maisha yangu ulikuja kuniharibia furaha. Mimi ni kiwembe na chana kote kote, sijalishi nipo kwenye karatasi au nimetolewa. Sawa eh?
Usiniue mama. Mbona nimemuota mama ameshika kisu, anataka kunichoma. Kwani mimi nimemkosea nini mpaka anataka kuniua?
Wewe mbona unanipigia makelele? Ha? Haya, mama anataka kukuua. Mama gani? Mama gani anayotaka kukuua wewe? Naona mizimu ya huko kwenu imeanza kukutafuta. Wewe rudi kwenu wewe chokoraa wewe. Au kuna nia mbaya uliokuja nayo humu ndani eh? Wewe sikiliza, usinichezee akili zangu. Umesikia? Lione kwanza pale lilipokaa. Ah, hebu nyanyuka hapo. Wewe, yani umekuja kumteka mme wangu akili, alafu unataka unichanganye na mimi. Haya, ndani. Ni huyu mtoto mimi ananiuzi.
Sikutegemea kabisa kama ningekutana na we hapa. Ni vile tu Mungu ameamua kutukutanisha. Dada, unajikuta nani? Unanichukuliaje mimi? Mimi ni mke halali wa ndoa. Na yule atabaki kuwa ni mume wangu pamoja na changamoto zote tunazopitia. Sijui umeelewa we malaya? Yaani we utabaki kuwa malaya tu, utachezewa mwisho wa siku utatupwa kama takataka. Mbwa we.
Dada, samahani. Leo sina mudi kabisa ya kugombana na wewe. Tena usinichanganye kabisa.
Sasa sikia nikwambie, nakupa onyo. Achana na mume wangu. La sivyo nitakachokuja kukufanyia tusije tukalaumiana huko mbele.
Mume wako ikiwezekana mfunge kamba mumeo. Ukifaulu kwa hilo kwangu hatokuja, na ukifeli kwenye hilo kwangu atakuja tu, labda sio nahisi mimi.
Hivi mbona anadharau sana? Anajiamini kitu gani? Ananichukuliaje mimi? Hanijui? Subiri, ngoja niende kwanza ninapoenda.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa